Msikose. Biblia inasema msikose. Ikiwa sisi tunaitenda kazi ya ufalme, tunaifanya kazi ya Mungu, tunapaswa tuwe watu wenye kufadhili, tufadhili watu. Maana Biblia inasema kwa njia hii kuna watu wamefanya hivyo, lakini wakawa wamejikuta wamekaribisha malaika bila wao kujua. Kuna wakati Mungu anaweza akashuka akaja katika umbo la mwanadamu na akakutembelea nyumbani kwako, na wewe usijue kwamba umetembelewa na Mungu, alafu yule mtu ukamwona hafai, ukamwona huyu ni wa kazi gani. Na kitu kidogo nataka kuomba nisaidie hifadhi. Tumebanana, tumebanana. Kumbe umemkataa Mungu, kumbe umemkataa malaika. Wewe wakati huo unamlilia Mungu, Baba, nahitaji nikuone, Baba nitembelee kwenye maisha yangu, Baba uniinue, unibariki. Yeye anamtuma malaika aliyevaa sura ya mtu, na ujue malaika amevaa sura ya mwanadamu, ana umbo la kibinadamu kabisa. So Mungu anamtuma, nenda nenda, mpelekea baraka. Anafika kwenye malango yako mteule, hey, kwa sababu labda amekuja na muonekano mbaya, eh? Amevaa masempele sempele, unasema huyu ni wa Mungu, siwezi kumhifadhi ndani yangu, siwezi kumhifadhi kwa nyumba yangu. Anakuja bibi, amekuja anatoa makamasi maudenda ya ananuka makamasi, anashuka maudenda anashuka, anakuomba, naomba unisaidie maji ya kunywa. Unamletea maji, kila kikombe anachokitumia akimaliza, unakitupilia mbali, manake umemkataa. Kwa Biblia inatutaka tuwe watu wenye kuwakaribisha watu, tuwe watu wenye kufadhili watu, maana kwa njia hiyo tunaweza tukafadhili hata malaika. Kwa njia hiyo utajitwalia baraka zako kwa njia hiyo, maanake umemfadhili mpaka malaika. Malaika hawezi akakuacha hivi hivi, lazima atakuacha na neema. Haleluya, haleluya! Usiache kufadhili hata kama umekatishwa na tamaa na watu uliokwisha kuwafadhili wamekufanyia ndivyo sivyo, usiache kuwafadhili wengine kwa sababu ya mtu mmoja mmoja aliyekukatisha tamaa. Endelea kufadhili watu, endelea kuwakarimu watu, na endelea kusaidia watu. Haleluya!
Amina.
Eneo hili ni nyeti ndani ya huduma ya Mungu, ni muhimu sana. Kama kanisa likishindwa kufadhili watu, ujue limekufa kiroho kabisa. Wamama mkishindwa kufadhili watu, kusaidia watu wanaoingia kwenye malango